Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kimvuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Tushangilie neno la Bwana. Yake kuna kitu ameweka kama pambo. Je, ni vibaya? Inategemea na namna gani unavyojipamba. Kama Wakristo wengi tulioko hapa, Wakristo wabatizwa, wewe umejipamba na nini? Mungu aliwashangaa wana wa Israeli. Hata leo hii Mungu anatushangaa na sisi. Nitoa hadithi hii. Baba mmoja kabla ya kuaga dunia amesema, jamani, katika hotuba yangu nikifariki naomba mlishuhudie hili. Nimeishi na mke wangu miaka 50 ya ndoa, sikuwahi kukorofishana naye. Umati muambie hilo. Sasa akiwa bado anaishi, watoto walikuwa wanamuita ajabu, ajabu, walikuwa na jina katika mitaani hiyo tu, ajabu, ajabu. Sasa katika hilo walipotaja ule msemaji wa familia kusema
Kiburi cha mwanadamu katika dunia hii, kujivunia mapato, kujivunia uzima.
Kwanza neno la Mungu, akisha dunia utapata mali ya dunia itapotea, mali ya dunia.
Ibada tupate kufikia utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha hotuba mbalimbali.
Miwechi longe. Ino imboka ya Osis mweno zoni umi. Tatona manga matotende isipokuwa tu twakanyamanga lumbakalwa bitwasumbirano na batu bashika bumi olwa antuka betu twakanyamanga sana, lakini tuna menge menge ya bula lumbakalwa depuis 2016 twengela na echano mpaka ende kyanga bino mwanu enake nsoshinake ntwaunda bolombwe ondisi asana, lakini mino sembe itoshi na sen ile ni echa lusuku lwa asatu na saa 8 ilo lusuku lwa mwisho wa wishika wase anabatu nasa enda tuchopato kimsawani wecha tushika. Sasa bibyo tatula manga matotenda twaumia manga imona twashikwa na mwambaka bitwa umalo tuto byangine tusotwa tushile tonde benumi wechi biyo basi etomo takitenda niele echao ile nivo japokuwa toya o twatangusubila lunge hano ichubea quelque chose hano amandana na membe lumbakalwa ibakia manga bakia wanyama akyuluma uwa na sifa chose changene chikyo bwa marehemu, lakini tu kama elweti akyo itendelo byasona manga ila huno ali mwana wa bene benumi wechi na shili mwenyewe mwene tozone nike eno kambe na uongozi wa mbo na mbo kashika njira mama tezone.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi natoa pole sana kwa familia na pole kwa jamii yote ya zoni ya 10 kwa huu msiba ambao umetukumba hapa. Najua kwamba huyu kijana, watu wote hatukujua kwamba leo tunaweza kuwa hapa. Na ndo hivyo hivyo na kesho hatujui tutakuwa kwa nani. Na ndo kwa maana mhubiri akasema kwamba ni lazima watu tujitayarishe, kwa sababu leo kwa huyu, kesho ni mwingine. Huyu kijana ya Jumatano alitoka hapa kwenda na tafutia familia, lakini kifo kikamkumba huko. Na ndo hivyo, kifo sehemu yoyote pale kinapotegea ni lazima kifanyeje? Ni lazima kitokee hapo hapo, na hakuna mjadala kabisa. Na kama kifo kipo pote, hapa tunaposimama tuna kifo, tunatembea tuna kifo, unapolala kifo unacho. Kumbe cha msingi ni kufanyeje? Ni kuwa tayari katika maisha ya kiroho, hata maisha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitowe pole sana kwa familia. Sisi hatuna msaada wowote wa kuleta faraja ya kutosha kwa familia hii, lakini kwa sababu tunajua Mungu yupo anayetoa faraja ya kutosha, atoe faraja ya kutosha katika familia hii ambayo imeachwa hapa. Uhuru wa Yesu wa milele. Basi nisiongee mengi sana, na wapa pole kwa vijana ambao wameachwa na kijana mwenzake, na sisi zone tuna masikitiko makubwa sana, kwa sababu vijana katika vijiji, katika mazone, vijana ndo wenye nguvu. Mkiwa na shida, vijana wanainuka kama vijana. Kwa kweli na sisi tumesikitika sana, lakini hatuna jinsi. Tumempenda, lakini aliyempenda zaidi amemchukua. Hatuna jinsi. Kumbe yeye anayeleta faraja ya kutosha atoe faraja ya kutosha Kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi sana, niseme kwamba shukurani za dhati sana kwa nyinyi ambao mmetoka kwenye mazone ya mbali na karibu kuja kulia pamoja na sisi hapa zone ya 10. Kwa kweli tunawashukuru sana, msichoke, kwa sababu kesho linaweza kujitokeza sehemu nyingine. Twende kama hivi hivi tulivyofika hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Familia.
Tunaita wajomba mtu wakaribie. Wajomba mtu wakaribie kuchukuliwa picha. Baadaye tutaita watoto wanawake. Watoto wa kike, watoto wa kike. Watoto wa kike, bana mapasi. Bashinyaka batafuata. Awe tayari. Bashinyaka karibu.
Kaa vizuri cameraman, kaa vizuri.
Mwenye simu onekani mwenye simu. Anyoa, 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 anyoa.
Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Kuna utaratibu ambao tunaenda kuufanya ili tuweze kufanya kwa namna yenye kueleweka. Tunaomba njia mbili hapa, mtuachie njia hapa, si nafasi hapa hapa kwanza, muache njia pale kabisa, mpanue pale, mpanue pale njia hapa pia, panueni njia. Sawa. Sasa familia iliomba watu waweze kuona maiti ya marehemu. Sasa fasi ya kupitia ni huku, tunachomoka huku, mhusika atakuwa hapa, tunapita kule. Kristo.
Sisi ndo tuna msafara na picha ya jamaa hii hapa, sisi ndo tumebeba msafara na mimi ndo kapteni mwenyewe naongoza msafara. Okay.
Jamani, tubebe.
Amo nole nzige. Jirani wewe, jirani wewe.
Kidogo tu tunaona.
Mwende anashuti. Kaka, umeonekana kaka. Tuwamone andu. Oh, ndari. Shuti bye bye. Umeonekana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.